Lingine nao chuo cha maji nimeingia pale nimewa challenge. Kuna uozo na uhuni na ufisadi ambao umefanyika kwenye chuo cha maji. Kuuza nyumba za serikali, Nyumba za ambazo ni miliki ya chuo cha maji, viongozi wa chuo cha maji wameuza. Sasa nimemwagiza katibu mkuu, na hapa naendelea kumsisitiza Injinia Sanga, ndani ya wiki moja ahakikishe zile nyumba zinarudi chini ya miliki ya chuo cha maji. Hatuwezi tukawa na mali ya chuo cha maji alafu viongozi wachache sijajua kwa maslahi gani wanajiuzia wenyewe, ilhali watumishi pale nyumba za kukaa hawana. Kwa hiyo nyumba zile zirudi mara moja ziwe miliki ya chuo cha maji. Kwa hiyo sisi tunachokisema, mtu ambaye atakayetaka kutujaribu, sisi hatupo tayari kujaribiwa. Mtu hata uwe na mapembe marefu kiwango gani, tutayakata tu. Mwisho wa siku kila mtu atimize wajibu wake, mwisho wa siku kila mtu afanye shughuli yake ili mambo mengine yaweze kwenda. Lakini kubwa, naendelea kuwasisitiza wataalamu wetu, tusaidie Watanzania wapate huduma ya maji. Si vyema hata kidogo waziri, naibu waziri, katibu mkuu, naibu katibu mkuu atoke Dodoma eti ndo aje kuona changamoto ya Mwanambaya. Hapana. Ni aibu kubwa sana kumuona waziri, naibu waziri eti ndo nende nikatatue tatizo eti ili dogo la pump test. Wewe upo kwa ajili ya kutusaidia sisi. Umenielewa Bite bwana? Lazima usimamie mambo yaende. Umeona mtu huyu anakukwamisha, toa taarifa ili mwisho wa siku kila mtu atimize wajibu wake. Haya mambo madogo madogo ndio yanayotukanisha wizara yetu ya maji. Zipo kazi kubwa ambazo tunaweza tukafanya sisi viongozi wenu. Sisi sasa hivi tutumeni, tutafute pesa tuwape ili muweze kuwekeza miradi. Lakini kuja kuona eti hapa kuna changamoto ya usanifu, wewe upo unafanya kazi gani? Lazima ujiulize kwamba mimi mhandisi wa maji kama nashindwa kusaidia jamii ipate maji, hivi mimi ningekuwa daktari ingekuwaje? Ungeua watu wengi. Kwa hiyo lazima tukubali, lazima tubadilike. Mwisho wa siku mafanikio ya sekta ya maji yanaanza na mimi.